Kuna roho ambayo huitwa the spirit of failure. Spirit of failure inasababisha mtu asifaulu katika lolote ambalo anafanya. Basi mtu akiwa na kitu inaitwa spirit of failure hawezi akaendelea mbele. Na leo tunaenda kupinga hiyo roho ya failure katika maisha yako. Tunaenda kuigonga hiyo roho ya failure ambayo inainuka kuzuia maono yako in the name of Jesus. Roho yote ya failure ambayo katika ndoa yako leo tunaenda kukabiliana nayo kwa jina la Yesu. Roho ile ya failure katika biashara tunaenda kuigonga katika jina la Yesu in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Na watu wako na bidii ya kutafuta, lakini wamesukumiwa roho ya failure katika ndoa, katika biashara, katika maisha, katika huduma, katika everything unafanya hakuna kufanikiwa. Leo Bwana ameniambia nikuja nikwambie hiyo roho ya failure ipende ikatae, leo tunaenda kuikemea katika jina la Yesu. Hizo pesa wanga unapata zitakusaidia. Hiyo ndoa itasimama imara. Hiyo biashara itakuwa kubwa. Hiyo kazi utapata promotion. Roho zile za failure kwa jina la Yesu tunaenda kuzikemea katika jina la Yesu. Wale watu ambao hawakufaidika, wale watu ambao hawakufaulu, zile maroho ambazo za ukoo, watu walianzisha nyumba na nyumba haikuisha. The spirit of failure leo paka iende katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunakataa roho ya failure. Sema nakataa roho ya failure. Failure ni kushindwa, si kweli? Kushindwa. Amen. Hata nimeomba, nimeona watu ambao wako kwa ibada, watu ambao wako na spirit of failure. Amen. Watu ambao wanatembea na roho ya failure. Kwa hii ibada leo hapa unatembea na roho ya failure. Sio biashara utaanza, sio ni ndoa utaanza, sio kazi utaenda. Hata ukienda kazi unapata ya kwamba hakuna mahali unaendelea. Leo katika jina la Yesu hiyo roho tunaikamata kwa jina la Yesu. Hiyo bidii ambayo uko nayo lazima Mungu akusaidie, akufikishe katika kilele, katika kiwango ambacho unataka Mungu akufikishe. Pigia Yesu makofi mazuri. Number 1 7. Fungua tu hapo. Fungua Luka chapter 5. Tunataka tu hii ni hakikisho kwamba Mungu atakufanyia kitu. Luka hapo 5 mstari wa kwanza, Petero na wenzake wako wanavua samaki.
Luka 5:1 inasema, siku moja Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti.
Yes.
Na watu wengi walikuwa wamemzunguka wakisongana, wanasikiliza neno la Mungu.
Yes.
Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa. Wavuvi wenyewe walikuwa wametoka, wanaosha nyavu zao.
Yes.
Baada ya Yesu kuingia katika mashua moja iliyokuwa ya Simoni, alimtaka Simoni aisogeze majini mbali kidogo na ukingo wa ziwa.
Yes.
Akaketi akafundisha umati wa watu akiwa ndani ya mashua. Alipomaliza kufundisha, akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kilindini, mkatupe nyavu zenyu mpate kuvua samaki.
Akamwambia nini? Yes.
Simoni akamjibu, Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu.
Akamwambia nini? Bila kupata kitu.
Lakini kwa kuwa umesema, nitatupa nyavu.
Nitatupa nyavu.
Baada ya kufanya hivyo, wakavua samaki wengi, hata nyavu zao zikaanza kukatika.
Hata nyavu zao zikaanza kufanya nini? Kukatika.
Wakawaita wenzao waliokuwa katika mashua nyingine waje kuwasaidia.
Wakaita wengine, yaani Mungu anaenda kubariki mpaka wengine watashiriki hiyo baraka yako. Barikiwa na Jehova mpaka hiyo baraka yako itakuwa yako peke yako, itakuwa mpaka ya majirani watakuja kubarikiwa kwa hiyo baraka yako. Ati neno la Bwana, roho yote ya failure.
Nguo mwezi wa tatu, sasa tuko mwezi wa 10, mpaka umeepa huyo fundi, unapitianga huko chini. Fundi akiwa hapa, kuna njia nyingine inakuwaga hapa chini. Kwa jina la Yesu, hiyo spirit of failure imemfanya Petero. Petero ako na bidii, wako na ujuzi. Roho ya failure haiogopi hata kama uko na ujuzi, haiogopi kama uko na maarifa ya kufanya biashara. Ikiingia kwa maisha yako itakufilisisha, itakufanya ufanye kazi ngumu, lakini hakuna pesa unapata. Itakusababisha ukuwe mtu wa kuomba zaidi, lakini hakuna maombi inajibiwa. Lakini kwa jina la Yesu, kuna watu wako hapa, hiyo roho ilikuwa inakuandama. Kuna mtu wako hapa, hiyo roho ilikuwa inakuandama. Leo kwa jina la Yesu, hiyo roho tutaikamata. Leo kwa jina la Yesu, hiyo roho tutaikamata. Roho ya failure tutaikamata leo kwa hii madhabahu, itaenda ikilia. Hiyo roho ya failure ya kukosa ndoa leo lazima iende. Roho ya failure ya kutofanya biashara lazima iende. Hey! Bwana aliongea na Petero na Simoni akawaambia, rusheni nyavu zenu mahali pale nimewaambia. Waliporusha hizo nyavu, Biblia inasema ya kwamba na wakavua samaki wengi sana. Leo kwa jina la Yesu, tukimalizana na spirit of failure, unaenda kubarikiwa sana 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 sana. Sema sana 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 sana. Tunaomba Mungu akuje aondoe roho ya failure, kwa sababu hata kuna watu walianza wokovu wakaokoka wakawa na moto, lakini kwa sababu kuna roho ya failure, kuna sauti zinakuambia vile wokovu ni mbaya, kuna sauti zile zinakuambia vile kanisa ni mbaya. Kuna watu hiyo roho ya failure ukimkuza kidogo tu hivi ka. Amen. Nataka upatie Yesu biashara yako, aingie hapo. Amen. Yesu akae hapo kwa biashara, akae afanye kazi yake. Hiyo ndio anataka upatie Yesu. Wanadamu hawatakusaidia, hawatakusaidia, wanadamu watakucheka. Hiyo biashara ambayo inaisha, wanadamu hawatakusaidia, watakucheka. Nataka upatie Yesu aondoe roho ya failure. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Petero akiwa na nguvu, ako na uwezo wa kuogelea na kuvua samaki, lakini hakuna samaki. Kuna watu pesa imewaepa. Amen. Kuna watu kushika pesa kwako ni ngumu. Kwa ndoa, kikazi kuna shida. Tunatoa roho ya failure. Sasa wewe ni mwimbaji mzuri sana, vile umerap hapa. Roho ya failure ikisimama, hizo nyimbo zinaishia huko tu. Kuna connection inafanywa mpaka kwa vitu ambazo si wanadamu zinakukataa. Amen. So unajua roho ya failure kinaenda kufaulu. Kinafaulu namna gani? Because Yesu amesema. Hiyo nani akatazae? Nani apinge? Amen. Bwana akasema hata kama samaki walikuwa wamekataa usiku mzima kuingia kwa hizo neta, hata kama walikuwa wanapitia kando, walikuwa wanaona neta wanaepa, lakini kwa sababu mimi samaki wananijua, endeni mtumbukize. Sasa ni asubuhi, wakati samaki wameenda kulala na Yesu ameongea, waliporusha nyavu, naona wamerusha nyavu, samaki wale wakubwa waliambiwa endeni, endeni, ingieni. Wakaanza kuingia, wakaingia kwa neta, wakaingia kwa neta, wakaingia wakubwa. Hey! Hey! Haleluya. Mimi nasikia injili ni yangu, sio yako hata labda. Ni kama najihubiria. Yesu akafanya connections, akaongelea samaki, akaongea na samaki, akaambia nyinyi samaki, mnajua Petero usiku mlikataa kushikwa, lakini kwa neno langu mmejificha wapi? Hiyo neti nataka muingie, hiyo neti nataka muingie. Wakaanza kukuja, wakaanza kukuja. Leo nakutabiria mahali kazi ilitorokea ianze kutafuta, mahali ndoa ilitorokea ianze kutafuta, mahali biashara ilitokea ikutafute. Maduong', kazi maduong', ndoa maduong', biashara maduong'.
Samaki walitafuta neti, samaki wakubwa wakubwa. Naomba kazi kubwa kubwa ikutafute, kazi kubwa ikutafute, kazi kubwa ikutafute, biashara kubwa, contract kubwa ikutafute, mahali huko vitu vikubwa vikubwa. Wewe ulisikia mahali amesema ziliingia kubwa na ndogo? Hakuna mahali tumeambiwa ati samaki ziliingia kubwa na ndogo, ziliingia kubwa. Naomba Mungu akuconnect hiyo roho ya failure ikienda, uanze kupata vitu kubwa kubwa. Hata kama ni gari utanunua, sio gari mtoi, gari ile kubwa kubwa. Ile nyumba utembea ni nyumba kubwa kubwa. Jina la Yesu, waliokudharau utawarushia mkono hivyo. Waliosema unarudi nyumbani bure, utawapungia mkono. Walisema utapata kazi, wamesema mwaka inaisha kabla hujapata kazi, utawarushia mkono, uwaambie kujeni, kujeni muone, kujeni mnisaidie. Walisema utapata ndoa, utawarushia mkono, uwaambie kujeni kwa harusi, kujeni kwa harusi, kujeni tusherehekee in the name of Jesus. Biashara, umefika mwisho wa hiyo relationship, uchumba, umeona muachane. Leo nimekutangazia haitakuwa mwisho wako, leo ni itakuwa mwanzo, maana Mungu anaenda kuconnect tena na mambo mazuri katika maisha yako. Naongea na wale watu wa imani, kama muamini useme amen. Nimesema hiyo 1000, amen, yenye watu unashika unashangaa. Ai, ai. Unajua ushago ukipatia mama ule mzee 1000 atacheza na vikelekele. Bwana asifiwe. Amen. Huyu wife yako, ninatangaza kwa jina la Yesu, wacha ikupatie pesa katika jina la Yesu. Mahali umekaa siku mingi na hakuna pesa, leo natangaza kwa jina la Yesu, hapo mahali ndio utapata pesa. Ufalme wa mbinguni. Yaani mimi nikiwa mtu, hiyo kazi moja ambayo ulikosa pesa ndio itakupatia pesa. Hiyo biashara ambayo uliona haiwezi ndio itakupatia pesa. Hiyo ndoa ambayo ulidharau ndio itakupatia watoto na itakupatia furaha katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba waliporusha nyavu wakaanza kukamata samaki, samaki wakubwa wakaingia, wakaanza kukata neti. Leo nakuambia kwa jina la Yesu, zile baraka zitaingia kwako, kila mtu ataziona. Namaliza kuhubiri.